Wataingia peponi, wataladhadh na hiyo ladha insha Allah. Semeni amin pamoja na vitendo, mkono mtupu wa ulamu. Na tujitahidi insha Allah. Amina tupu ayeni. Ilahi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salih yarfa'u. Kwake ndio kunapanda maneno mazuri na vitendo. Tuache mfano wa wale watu wa maasi wanatueleza kwamba tukaswali bwana sendi, mwe mnaswali wachawi, mwe mnaswali mnaua, mimi siendi kuswali, sirogi, sili mali ya msikiti. Atakuwa hahuna ucha Mungu huko hapo. Inna lillah. Hiyo sio imani shekhe, laisa al-imani bitamanni. Tupoteze muda hapa ndugu Waislamu. Leo Sheikh Isa alikuwa ametuashiria ile siku kwamba tuwe tumeanzia katika Suratul Hijri, shetani akatusawisha. Suratul Hijri kuna faida nyingi, pamoja kwamba ni ndogo tu, tutahusia katika, twende katika sura yetu ya leo, Suratul Kahf. Suratul Hijri, Hijri Waislamu ni mji wa wakaumu Thamud, wale kina Thamud kama tulivyoeleza. Huyu mji uko baina ya Sham na Madina, huko katikati ya Sham na Madina. Wale wanaosafiri huko wachukue siku moja barabara ya Madina, wataenda hivi waingie Sham, hapo wataona Darul Hijri. Ndio watu wa Thamud wale waliokufuru ile wakamua yule ng'ombe waliangamizwa. Kwa hivyo sura hii iliteremka Waislamu. Allahu Akbar. Nimeona hii fursa hatuwezi kuiacha kama iliteremka wakati wa Mtume, wakati wetu Shekhe, wakati wetu ni washari zaidi, wakati wetu ni washari zaidi. Alikuwa mama mmoja wakati wa Mtume. Huyo mama ana bangili zile za temu, na sasa zile bangili nyeupe zile wanavaa kwa mikono, inajuzu ivoire, mwanamke anazivaa la basa bi, zinafika hata hapo wanapangaga wake za watu. Zinatoka hapo, akifanya mkono hivi zinafikia mpaka hapo. Sasa Sheikh akiinua sasa yuko na swali, Allahu Akbar, sikia kwa kwa sasa ile ya kurukuu. Sasa masahaba wakagawanyika sehemu mbili, wale wacha Mungu ambao ubwana barakwega wakawa wanakimbia, wanawahi safa za mbele, wanawahi safa za mbele, wasisikii sauti ya zile bangili. Wale wenzake na Sheikh Yusufu wanajichelewesha nyuma. Ule mama tu akifanya chwa si kwenda rukuu, oneni huko, mtu anamchungulia huko. Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika sura sura hii, walaqad alimna almustaakhirin walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Tunawajua wale wanakimbia wanajienda kule mbele kwa kuogopa shabesha nyuma wamchungulie. Qur'an Sheikh, Qur'an ni hatari. Tunakuja mbio moja kwa moja katika kisa cha pili cha Suratul Kahf. Sheikh, katika sura hii mna visa mashuhuri ambavyo ni darasa kubwa kwa Waislamu. Kisa cha Rajulaini. Haya mambo kila mara kuwa na ndugu hutokea, eh? Haya mambo kila mara kuwa na ndugu hutokea. Ndugu zetu Mungu awalipe kheri, wasoma kizungu. Kuna mambo fulani sisi tunaingilia katika dini, hatuko wasoma kizungu. Ila mimi msinitoe ni Sheikh Isa, mimi nisoma kizungu. Inshallah. Sisemi kama baadhi ya administration sizijui. Mashekhe wengi hata kule huko Miboa walikuwa wanasema mambo ya soma kizungu. Mtu mmoja shekhe msoma kizungu akasema mambo ya administration mtuachie sisi, hamwezi kuweka mashekhe.
Ona kama kuna kiwanja tunataka kuandika barua kwa chef de zone, tuombe kiwanja. Msoma Kiarabu ata la haula. Sikilizeni Sheikh, sikilizeni huyu jamaa. Hii kashfa hii. Mtume hakumwandikia barua mfalme wa Rumi, eh? Hakumwandikia Hercule barua ya mtume. Barua ya Kiislamu iko redige. Allahu akbar. Nani Mtume Suleiman hakumwandikia Malkia Balqisi barua. Alienda kwa administration ya wapi? Ya Uingereza, ya Marekani. Qur'ani na administration ya kidini. Labda wale wa shekhe hawajui maana neno administration, hawajui maana ya neno administration. Hatukusoma aya za administration hapa katika swala yetu sasa hivi. Mnikumbushe tena niwaambieni aya za administration. Alafu nasema wale mashehe hawajui administration. Shehe gani mwenyewe hajui kuandika barua ya kwenda kwa mkubwa wa kata kuomba kiwanja cha msikiti? Shehe gani? Shehe mwenyewe kufanya redaction ni nani? Hadithi za mtume zenyewe zinatuambia namna kuandika barua. Hiyo sio mada yetu ya leo. Nataka tu kukuelezeni kwamba katika Suratul Kahfi mara nyingi wadugu wa ndugu huwa wana mkindano baina yao. Alikuwa mtu mmoja akafa tajiri, akaacha wanaye hawa wawili. Wale wanaye wawili akawachia mali ya urithi. Ule mmoja mtu wa dini, na kila mara ukiwa mtu wa dini unajaribiwa. Mwe watu wa dini, hakuna watu wanataka kuswali, hasa wenye kuhamia kule sijui Kanyosha, Kajaga. Nishawaona Sheikh anahamia hapa leo, amejenga nyumba kwa tabu ya mitete, anaona jana yake mmoja anajenga etage, jirani yake mlevi kila siku anaingiza magazie. Yeye ameenda alfajiri leo, hakula usiku. Anakuta akitoka ule jirani yake yuko kifua wazi mbele ya wanaye kama mnyama, yuko anakunywa bia. Mungu naye, Mungu naye. Hichi si kikafiri kinakunywa pombe, mimi na swali, ananilaza na njaa, anakipa hichi hela ya nyama na hela ya pombe, mimi simwabudu Mungu tena. Sheikh, wacha. Hii dunia ni jela ya waaminifu na ni pepo ya makafiri. Ule jamaa akatoa zaka, anapanga mali yake inshallah vizuri. Mungu akamjaribu ile mali ikamalizika, Sheikh akafilisika. Yule bakhili kafiri akanunua shamba la mizabibu, Sheikh, limezungushwa mitende na nafakati zingine zingine, linapita ndani yemo chemchemu za maji. Alingojee mvua, alingojee masika. Basi na alikuwa tajiri kweli. Unajua mtu ukiwa tajiri, watu wengi wako nyumbani kwako. Hivi mwa mnafikiri walimu wapiga vipande, na inua sauti kwa sababu hawajagi msikitini. Wapiga vipande wako Riyadh, watamani wapiga vipande wengi, wachunguzeni macho ya njano kwa ule moshi wa ubani, wanakaa itikafu kila siku ya majini, wapiga vipande. Sikieni sasa. Na hawa wana bahati na kuna kama ni ajabu. Twende kwa Sheikh Yusuf. Sheikh Yusuf anaswalisha wale watu wa kusalisha hawana kabuli. Wale watu waonekanaji wako Riyadh, wako itikafu. Sisi tumekaa itikafu mwezi wa Ramadhani, wenyewe wanakaa itikafu ya majini. Ni watu wa hatari sana, ndugu Waislamu. Wapiga vipande ni watu wabaya. Yufarikuna baina almar'i wa zawji, wao wanatenganisha baina ya mtu na mke wake, baina ya mtu na mama yake, baina ya mtu na ndugu yake. Mkifika nyumbani kama nakutumeni mtizame Suratul Baqara aya ya 201. 102. Shukran jazil. Sabaka ni lisani. 102. Ulimi umenitangulia. Huyo ndio binadamu. Naam. Kwa hivyo basi Akaingia siku moja, moto umekatika. Kwa hivyo akawa na watu nyuma yake, matajiri wana watu, watu wapiga vibando. Kuna siku anaweza kuingia mbuzi sita, kuna watu kazi yao kuchinja mbuzi tu, kidari wazi na fulani amenenepa kweli, shipa ya shingo iko humu kwa mafuta ya mbuzi za shirki. Akaingia katika lile bustani lake na wale wafasi wake. Wenye hela wana wafasi, hata sisi tuna elimu tuna wafasi, lakini kwa muda mrefu, sio kama mpiga vipande. Akianza leo wiki wameshajaa uwani kwake, wachinjaji, wachunaji, walaji, hao ndio wanakosa cheko. Na basi akaingia katika lile bustani lake, akamwita ndugu yake, njoo. Anamuita akamshimange. Akaenda namtembeza mle katika zile nafakati, akamwambia ma adhunnu an tabida hadhihi abada, mimi sidhani kama hivi vitaharibika. Mtu avingoji hata masika bwana, mito ya maji inapita humu humu, sidhani kama hivi vitaishaga siku gani, sidhani. Wala nasema mwe watu wa dini nasema ni kiyama, eh? Kiyama itakuwaje? Mwisho wa watu wote. Mwe mna utani. Hata kama kuna mwisho wa watu, mimi nipe duniani hivi na wewe uko hivyo yohe yohe, alafu kanishinde, siku nzuri huonekana mapema. Wama adhunnu sa'ata qaima wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Ule ndugu yake mtu wa dini, dini inamfanya mtu asubiri katika hali anayo. Ile muhadhara kwanza kwa markaz waliohudhuria, niliwaelezeni subira za aina tatu zimo katika funga ya Ramadhani. Tazirejea katika madarasa ya Ramadhani. Hizo funga tunaomba mwenye hizo subira Mwenyezi Mungu aturuhusu kupitia Ramadhani. Qala lahu sahibu wa huwa yuhawiru, ule jamaa yake mtu wa dini akamzungumza na ilhali yuko anamjibu, akafarta billazi khalaqaka min turab thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, unamkufuru yule aliyekuumba katika udongo. Baba yetu wa kwanza Adam kaumbwa katika udongo, kullukum min Adam wa Adam min turab, kisha mkuendelea kuumbwa nyinyi katika tonya la manii, kisha Mwenyezi Mungu akakusawazisha hivi sawa sawa. Unamkufuru? Lakini huwa rabbi, lakini mimi huyo ni Mola wangu, sintomshirikisha kwa ajili ya dunia hii ya kumalizika. Ama bustani yako ni dunia. Sheikh, kuna tauhidi ya nguvu hapa. Wale walala na njaa waitegemee, itakuwa baada yake ni faraji. Tutakuwa tunafika siku moja moja inshallah katika dua zetu hizi za kunuti, kama hali kutukubalia, tunakuwa tunarepeza sio sana, kidogo tumsikimbii kidogo. Kama zile siku za 20 20 tukiwa hai za mawitri tunarepeza dua kidogo inshallah. Sisi tunaziwa kidogo kidogo, hatutakokota sana kama Warabuni. Siogopi. Sheikh anaanza amesema talala leo. Hatulali Sheikh. Shetani asipitie hapo. Naam. Sikia vile alimueleza, akamwambia wewe ulipoingia katika hii bustani yako, ungesema hivi, hakika Mola wangu ndiyo muweza, sina nguvu wa kufanya lolote kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Huenda Mola wako ili bustani unajivunia akaliangamiza, likaamka ya maji yenyewe yako yanatoka yakakauka ghauran, au likamungu akaitia kipunga likakao likawa kama vile nani udongo mchanga wenye kutereza, saidan zalaqa. Mnaona ile kama wakati wa ile tambarare ya maji kwenye milima, hata mchanga ukija usimame unatereza zalaka. Au yusbiha ma'uha ghaura, au maji yake yakadidimia chini yakazama katika ardhi yakakauka, Mwenyezi Mungu ni muwezi. Pale pale wa uhitwa bisamari, baada ya yale maneno ule mcha Mungu, lile shamba lake pale pale likazungukwa na kimbunga cha mtihani. Pale pale maji yote yakakauka, ile mimea ikakauka juu ya chanja zake. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, mtu akinanii kwa kusikitika anafanyaga hivi, lakini yeye akawa anageuza hivi kama mwendo wazimu, mikono yote yote, kaffaihi, vitanga viwili sio kimoja. Yakulu ya laitani lam ushriku bi rabbi ahada, ningejua singemshirikisha Mola wangu na chochote. Lam takun lahu fi'atu yansuruna min dunillah, hapakuwa kundi lolote kinyume cha Mwenyezi Mungu la kumnusuru na mtihani wa Mwenyezi Mungu. Hapo ulinzi wa haki ni wa Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfiq. Hicho kisa kimeisha cha pili hapo. Kesho inshallah tuingie kisa cha tatu. Hatuingii sura nyingine mpaka tumalize visa vyote vya hii sura moja, Suratul Kahf. Maulizo matatu. Tunaanza ulizo la mwanzo, ndugu Waislamu, ni masikitiko yangu. Bora hivyo Waislamu tuko wengi mwezi wa Ramadhani na shetani tumemshinda. Inakuwaga saizi msikiti kwa katikati, sivyo? Lakini hivyo hujafika katikati, huenda insha Allah shetani anataka kurudia kupasuka hivi hivi, wale tunajaa hivi ariziki. Na sasa watu wanaswali, anakuja na mpira au shati inafika huko, akirukuu hii sehemu ya nyuma hii inabaki wazi. Mtu anaswali wiki nzima na mpira au na shati fupi, kila akinama. Leo shetani aliwafunza Waislamu kuvaa suruali taibaz. Unajua taibaz inashikia mu matako, ukiswali nyuma yake utakiraika, unaona mpaka mstari wa hapa, samahani ashaki mbele yenu, huu mstari wa hapa unaonekana, yuko anaswali. Shati yenyewe buto imeishia hapa, kitofu kinaonekana. Uchi wa mwanaume ni baina ya kitofu na magoti. Jitahidini Waislamu mwe mnavaa fulana insha Allah, mswali ili swala zenu zisibatiliki. Wale waliofika wawafikishie wale hawakufika, hasa swala za Ramadhani. Swala za Ramadhani zimeambatana na saumu, ndio zituunde mpaka Ramadhani kumalizika insha Allah. Haya, suala lingine la katika masuala yenu matatu. Naam Sheikh.
Swala langu ni kuhusu siku zinaisha, ulikuwa unatuzungumzia kuhusu majira na majira, ukawa unatuonesha kama hiyo saa yako hiyo uliitoa huko Saudia kwa ajili ya kuchunga majira.
Naam.
Sasa swala langu ni hili, mbona wakati wanatuonesha ile busol kwa kutuelekeza kibla tunakuwa kama kwa kutuelekeza kibla na busol kwa kutuelekeza kibla tunakuwa tunaishakia, alafu hiyo saa unatuonesha kama ina umuhimu mkubwa paraporo ile nani hii, na wakati zote ni vitu ambavyo wanadamu walifanya jitihada zao.
Wanatuonyesha nini? Busol. Naam. Naam.
Salamu alaikum.
Naam, jazakallahu khair. Naam, Waislamu, busol ile kwa tuelekeza, mimi nisoma kizungu na pako wasoma kizungu hapo. Katika busol kuna kitu kinaitwa champ magnétique, unakijua? Champ magnétique huko katika ardhi pako magnétique yako katika busol. Ukichukua busol ukiweka hapa na ukitoa ukiweka hapa, hapa hapo ukideplace mara tano itakupa resultat tano tofauti. Mimi niko nayo hii busoli. Hakuna hata dalili katika dini, narejea tena, hakuna dalili katika dini kwamba mtu akitaka kuswali ailenge Alkaaba. Dalili hakuna. Kibla ya watu wote walioko mbali ya Alkaaba ni kuelekea jiha upande iko Alkaaba. Sikia aya ya kibla, sikia aya Ya kibla. Aina ma takunu, mahala popote mtapokuwa, fawallu wujuhakum shatra. Shatra maana yake kote, katika Kifaransa ni kote. Shatra katika Kiarabu tilqa. Hiyo aya ikafasiriwa na mfasiri wa Qur'ani wa kwanza Mtume Muhammad. Sikia vile Mtume anatueleza Sheikh. Mtume anatuambia hivi, ma baina al-mashriq wal maghrib qibla, masafa yote yanayopatikana baina ya mashariki na magharibi ni kibla. Hii jia yote ni kibla. Hadithi sahihi ya Mtume. Ndiyo maana Mtume alikuwa yeko mpaka maswahaba wakaondoka. Baada ya Mtume akaja Imam Shafi rahimahullah. Hawa ndio maimamu hapa karibu karibu, hakuiacha Busolo wala hakuiona. Shekhe, wale watu waliswali Busolo haijawa makafiri eh? Sema kama na Muhammad ni kafiri, wende motoni. Naam. Ndio. Faida kuhusu saa majira, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amezungumzia ndani ya Qouran nyakati za sala, akazungumza na kuhusu magharibi, kuzama kwa jua. Sasa saa ikatengenezwa kutokana kwa sababu wakati jua linazama wakati gani, ile ulimwengu wakatazama vile na nini na tourne, wakatizama magharibi hawakuipanga ila baada ya jua kuzama, ghurubi shams, adhuhuri. Ukitaka shekhe, mimi sikuzuii, kesho naswalia hapa, kesho ni Jumanne, samahani, uje Alhamisi insha Allah, adhuhuri uswalie hapa, uje nikuoneshe aya alafu nikuoneshe na Isa. Tutizame kwanza jua alafu tutizame saa. Vikikosana shekhe, uko na haki. Mungu anasemaje? Aqimis salat liduluki shams, simamisheni swala ya dhuhuri baada ya jua kutoka katikati ya mbingu. Sasa tutakuja na saa, tutizame kwanza.